Sheikh Ali Kajura, inafaa tukafanya dua wa Tanzania washinde au tuombee wote? Mimi nawaza jambo moja tu tunamaliza. Huu ni manake haya mashindano matokeo na hapa. Nanyanyua kidole changu na Allah ananiona. Na hapa kwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mashindano huru. Na hakuna anayejua maswali, wametunga wenyewe majaji. Na hakuna judge anahusiana na Al-Hikma Foundation. Ni majaji wanaoendesha mashindano mengi hapa Dar es Salaam. Na hakuna anayepangiwa chochote. Na kama ninayasema hayo, Allah anilaani kwa Qur'ani yake kwamba jaji yeye mpendelee fulani ashinde, hayatuhusu. Kwa sababu tunafanya kutafuta radhi za nani? Za Allah. Na tukicheza rafu hata kwenye Qur'ani, yote tunayoyafanya hayana maana na motoni tunakwenda. Na Allah tustiri na moto wake. Kwa hiyo sisi tunawachia majaji kama ilivyo miaka yote. Kuna mwaka kashinda Mganda, kuna Msomali, mwaka jana kashinda Mtanzania. Inategemea. Mimi kama mwenyekiti natamani angalau Mtanzania ashinde ili rais wetu afurahi. Maana tukishindwa nitajificha mimi. Sio rais wetu yuko hivi, atasema hii nchi imelaaniwa kabisa hii. Hata kwenye Qur'ani tunashindwa. Sasa ikitokea hayo tena mie na haki ya kujificha. Lakini tukishinda anafurahi, afurahi, atafurahi. Kwa hiyo Sheikh Ali wewe piga dua, mwenye Rwanda ashinde, Sheikh Ahmed piga dua, Mozambiki ashinde. Kila واحد يدعو لنفسه أن يكون من الفائزين من الأوائل في هذه السنة، قولوا آمين. ونحن ندعو للتنزانيين. Lakini yote tumwachie Allah. Mimi naamini wote hao ni watukufu. Kitendo cha wao kuhifadhi Qur'ani tu minal faizin mbele ya Allah. Haya mambo ya dunia tu, zile pointi hapa hivi. Na mtu anaweza kawa hafidhi mzuri, lakini kwenye jukwaa akashindwa jambo dogo, Allah kumwafikisha. Usije kama mtu akasoma vibaya, mbovu bwana ajui bwana. Kuna mtu siku moja tulimsimamisha hapa, Saimu Gwao shahidi hapa. Kuna mtu Sheikh Muhammad tulimsimamisha, jitambulishe jina. Jina lake namficha, mke wake anaitwa Fatma. Akasema naitwa Fatma. Kataja jina la mkewe baada ya kuona. Kwa hiyo haya mambo mengine haya ni ya kawaida, lakini mimi najua, Sheikh Ali anajua, Sheikh Ahmad anajua, Sheikh Muhammad anajua ya kuwa hawa watoto wote mbele ya Allah ni watu watukufu, ni ahlullah wote. Haya ni mambo ya kidunia tu kwamba nani atakuwa namba moja, namba mbili. Kwa hivyo usio kumdharau mtu kwa kutopata nafasi. Sawa? Usio kumdharau mtu kwa kutoingia katika top 5. Wewe waheshimu wote kwa sababu umebeba kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Umar, sekunde 30 ndio usalimie wageni. Katika wageni waliotoka Zanzibar, Sheikh Umar ni miongoni mwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Hussein Musa. Nimetokea Zanzibar jamani, visiwa vya Karafuu. Hawa wa Omani wote mnaona hapa ndugu zangu hawa, eh? Asili yao ni Wazanzibari hawa wote hawa. Kwa hiyo na wao ni Wazanzibari vile vile, si ndio? Langu wito moja tu ni kwamba nikuombeni tarehe 19 mwezi huu wa 5 mwaka huu wa 2019 tukutane wapi? Taifa. Na kuna msemo maarufu hapa ambao umeanzishwa karibuni hivi na shekhe wangu pamoja na katibu wetu Kishk nani huyu Masawe, ndio? Anasema man arada dunya fa alayhi bil Qur'an wa man arada al akhirah fa alayhi bil Qur'an wa man arada kilahuma fa alayhi. Kwa hiyo vitu vyote vitatu, ukiwa unataka dunia, kama unataka akhira, ukitaka vyote kwa pamoja ushikamane na nini? Qur'an. Kisha Allah anasema katika Qur'ani, inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Njia gani ya kuhifadhi Qur'ani? Vijana wetu hawa. Ametoa njia ya kuhifadhi Qur'ani yake kupitia vijana wetu. Wote hawa ni vijana ambao Allah anawapenda kwa sababu wamefanya kazi yake ya kuhifadhi kitabu chake, na yaumul qiyama hawa wana nafasi kubwa sana. Tushajihishe vijana wetu wote waliokuweko majumbani ambao tunawamiliki, tunawalea, si ndivyo? Tuwasalimishe katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi tukasalimike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli sio maidha, nimepewa sekunde 5. Na kushukuru sana mwenyekiti, Allah kuhifadhi.
Mwenyezi Mungu atujalie mashindano yawe mazuri na mshindi apatikane inshallah. Siwezi kusema atoke wapi, lakini akitoka Zanzibar nitafurahi zaidi.
Muda hauturuhusu. Naomba nimalizie kwa kusema mawili. Washiriki kila mmoja atakuja na mavazi yake siku hiyo. Kwa Tanzania tunaamini Muislam na mtu wa Qur'an na shekhe ni kuvaa kanzu, si ndio hivyo eh? Ukivaa suruali nini haram. Lakini jamani, hii elimu tumetoa wapi? Nani kasema ukivaa suruali haram? Kwa hiyo sisi hatutowavalisha sare hawa. Kila mmoja aje amevaa mavazi ya kwao, ili ile maana ya kwamba ni mashindano ya Afrika na huyu anatokea sehemu fulani, maana hiyo ifanyaje? Ipatikane. Nimeeleweka Waislamu? Kwa hiyo msije mkasema mbona tena wamevaa kitozi tozi? Ndio mavazi ya kwao. Mwisho, hao vijana wako chini ya ulinzi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na sisi, tunaishukuru sana. Na kama nilivyotangulia kusema, sisi bila serikali hatuwezi kufanya chochote. Na maana ya kuwa haya mambo mengine yasingefanyika. Kwa mfano, vijana wamepewa escort. Kuna pikipiki hapo imetulia. Hamna foleni wala nini kwenye jiji hili, wanapasua kila wanapotaka kupasua wao. Heshima sio heshima? Sasa ndio Mungu kapanga, lakini Mungu naye kaweka nani? Kaweka hawa polisi na polisi serikali, lakini hoteli waliofikia inalindwa. Hatakiwi mtu yote kufika ila wale waliochaguliwa tu. Sasa sisi lazima tushukuru. Kwa hiyo nyinyi wengine muelewe haya mambo yanavyokwenda. Popote wanapokwenda vyombo vya ulinzi na usalama tunao. Humu ndani wamejaa makachero humu. Wanaangalia vijana. Tukimsogelea kijana tu hapa unaweza kula rungu Sheikh. Maana mimi nimeambiwa Sheikh Kishki, wewe ndio umewaalika. Wakitua kwenye ardhi ya Tanzania sio wageni wako. Ni wageni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima na taadhima tusome dua, baada ya dua tuweke njia mashekhe, wageni, murafikini wote mwaruhusu watoke kwanza, alafu tubaki mimi na nyinyi. Sawa jamani eh? Waislamu tutulie, tukae. Tunaomba mashekhe ila Sheikh Muhammad wote ruhusa, maana tukisema hapa tunawapa mikono tutawachelewesha mashekhe. Barakallahu fikum. Vijana, Allah ibarik fik. Waislamu, nataka nikuelezee mfumo wa maswali itakavyokuwa, naomba msiondoke. Maana mwaka huu naomba washiriki wetu wote Waislamu, tumeona kipekee tupeni na nyinyi fursa. Watu 100,000 au zaidi ya 100,000, hatuna uwezo wote kuwapa fursa. Mnasemaje? Sidhani kama kuna mtu katika nchi hii ana uwezo watu wote watakaohudhuria pale akawapeleka Maka kwenda kufanya ibada ya umra, yupo? Sisi tumeona tuandae maswali machache na tutakuwa tuna tiketi chache, si moja wala si mbili, ni zaidi ya moja mbili. Naeleweka eh? Kila baada ya washiriki, alafu mwendeshaji atauliza swali lolote lile, simple, tutafanya maswali simple, usichelewe, usichukue muda mrefu kukaa pale. Atakayebahatika kujibu atashuka, na yule ambaye ameshika ile maiki, jina lake, namba zake, jinsi atamjua, kisha atafanyiwa mpango aende Umra. Kama ana pasipoti, kuna taasisi ambayo itaondoka hivi karibuni baada ya Ramadhani, baada ya hapo kushoto mbele kwa nataraji kwa Allah, nataraji kwa Allah wanaokuja kutoka angalau Ramadhani wewe na mwezi wa umra iwepo inshallah. Haya Waislamu kwa sababu ya moja wa dakika 3 Waislamu.